Leo tuna swali linasema hivi kwamba mimi na mpenzi wangu tulianza vizuri mawasiliano, tulianza vizuri mahusiano, tulikuwa tunapendana sana. Nashika simu yake na yeye anashika ya kwangu, tunawasiliana vizuri tu. Lakini siku moja nilivyojaribu tu kushika simu yake, mara akawa mkorofi sana, akasema acha simu yangu, kila mmoja apambane na maisha yake. Sasa nilivyojaribu kufuatilia, nikaja nikaona baadhi ya message ambazo hazikueleweka ni za nani. Nikajaribu kumuuliza akawa amekwepa, lakini baadaye nilivyokuja nikachukua ile simu, nikachukua ile namba, nikampigia yule mhusika. Baada ya kumpigia akaniambia, hem niambie. Sasa baada ya kujua mimi nipo kwenye mahusiano na huyo, akaniambia usinisumbue bana, mimi hujui kama huyu ni mpenzi wangu tena ukome. Sasa baada ya hapo akatoka akaenda kumhoji mpenzi wake kwa mwambiaje. Baada ya kumhoji, wewe mara hii namba ni ya nani, ni mtu gani huyu? Sasa mume wake akakasirika, akamuuliza ina maana nani kakuruhusu ushike simu yangu? Ni nani? Mwanaume akakasirika akampiga. Sasa baada ya kumpiga yule mwanamke akakosa namna, akamwambiaje tena, akamwambiaje baada ya hapa kila mmoja ningeomba tu uondoke kwanza. Basi kipindi anaondoka ikabidi amvalishe pete. Akamwambiaje, sawa unaondoka, hatutoana, I mean sitokuacha. Lakini anashangaa baada ya kwenda, yani hata anampigia simu, akimpigia simu wanawasiliana kawaida, lakini haoneshi mpango wowote wa kuhitaji warudiane. Yani hazungumzii issue yoyote ya kuhitaji, ila akimhitaji kwenye tendo la ndoa anaenda. Sasa nisaidie mimi nifanyeje? Kwa sababu ni kama mahusiano hayaeleweki, hataki kunirudisha, lakini bado ananihitaji kwenye tendo la ndoa. Mimi nifanyeje? Mimi nataka nikushauri dada yangu kwa swali hili ambalo, na pole kwa changamoto hii inayokutokea. Kitu ambacho naweza nikushauri hapa ni kuamua unachokihitaji kwenye maisha yako. Je, wewe ni kuendelea kuwa chombo cha starehe kwa mtu ambaye haeleweki, au ni kuamua muda mwingine kuondoa kile kitu kinachokuletea vikwazo? Na ninataka nikwambie hivi kwamba kadri ya unavyoondoa kitu ambacho kinakupotezea muda, kile kitu unakitengenezea uhitaji. Inawezekana mpaka leo hajakumiss kwa sababu kila anachokuwa anakihitaji anakipata. Hahitaji tendo, anapata. Hahitaji kuongea na wewe, unampa ruhusa. Hahitaji kutuma message, unamjibu vizuri tu. Sasa kwa mtu huyo, ina maana hawezi akakumisi hata kwa dawa. Yaani wewe utasumbuka, utapambana, utaumia, lakini at the end of the day ukishangaa vibaya, utashangaa anakutumia vile vile, alafu mwisho wa mwisho anakuondoa na anakuja kuleta mwingine ambaye ni mpya kabisa. Kwa hiyo unachotakiwa sasa kufanya ni kumkatia mawasiliano. Unachotakiwa pale kufanya ni kutopokea simu zake, kutojibu message zake, kutotumia ndugu jamaa marafiki, ili umtengenezee hali ya mshtuko kwenye ubongo wake kwamba mtu fulani, bwana nilizoea kumtafuta, bwana nilizoea kumpigia simu, bwana nilizoea kuwasiliana naye, lakini ni nini kimeingilia hapa katikati, mbona haeleweki? Ni nini kimeingilia? Sasa kwenye kutafuta ni nini kimeingilia ambacho kimeathiri yale mawasiliano ya hivi karibuni, ndo ataweza kugundua kumbe huyu mtu yawezekana amechukizwa na hichi kitu, au kama hajachukizwa basi amempata mwingine, na kama hajampata mwingine basi yawezekana ameona haya mahusiano ya hivi hayamfai. Sasa bila kumtengenezea ex wako maswali ya kujihukumu, yani ni ngumu sana kuanza kufikiria, ni ngumu sana kuanza kuwaza, ni ngumu sana kutengeneza ile mentality ya kusema kwamba huyu kweli namhitaji kwenye maisha. Ni kweli inawezekana anakuhitaji, ila hujamtengenezea uhitaji wa kumhitaji. Ni kweli inawezekana bado anakupenda, lakini hujamtengenezea ile mentality au psychology ya kuhisi anaenda kupoteza. Ni kweli inawezekana bado anakupenda, ila hujamtengenezea ile demand ya kusema kwamba akicheza vibaya Huenda asikupate kabisa. Unapomwondoa, ukamsitishia, ukamweka mbali, hata kama apige simu, atume message kwa wiki 2 za mwanzo, unakuwa unasoma alama ya mchezo. Mwezi ukishakwisha, unao uwezo wa kuwa umeshajua kwamba mtu huyu bado ananihitaji tu kwenye tendo au anahitaji turudi kwenye mahusiano. Na kama ukigundua kwamba huyu anachokihitaji tu sio tena kurudi kwenye mahusiano, bali ni kutaka afaidi tu tendo kwangu, huyo anakuwa hakufai. Maisha yako yote, mimi nataka nikwambie, mtu anayekufaa ni yule mtu ambaye anakuja kwako, anadumu na wewe, anahitaji mwendee kwa wote, sio tu kwa ajili ya kushiriki tendo, ila kwa ajili ya kukuweka ili mtimize malengo fulani kwenye maisha. Mahusiano sio kushiriki tendo, kupeana au kuishi maisha kama mme na mke na wakati hamjaoana. Mahusiano mazuri sahihi ambayo hayatakutesa na hautokuja kujuta baadaye ni pale unapoamua kukaa na mtu ambaye ni kwa ajili ya kutimiza lengo. Mnakaa kwa ajili ya kutimiza lengo kwa kuwa wote, sio kwamba nakupa sawa malengo lakini bado mko mbali. Atakupa malengo, atakuchanganya, alafu at the end of the day utakuta kwamba sasa muda wa kucommit yeye kwenye kuoa au kuolewa bado. Sasa unajikuta unajifunga kwenye mtu ambaye hajajifunga kwenye kile kitu unachojifunga. Yaani yeye ana kamba ndefu, wewe una kamba fupi, na wewe utakula pafupi, yeye atakula parefu. Nikiwa na maana gani? Yeye analenga mbali, wewe unalenga pafupi. Utaumia hivi kwa sababu kila nyanza hivi zikaisha, ukajicommit pale pale, zikishaisha utafanyaje? Ndio maana nakuwa nakushauri jiwekee deadline. Ukiona nyasi zimeisha, hakuna mwelekeo wa kupata nyasi mpya au kukua au kumea, toka, jiachie, kata kamba, nenda mbali zaidi hata ya yule, tafuta ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Mimi naitwa Coach Johaness John, nawapenda sana, nataka msiteseke hata siku moja kwenye mahusiano. Usisahau kuwa ni nyota inayong'ara hapa duniani. Be a shining star. Thank you.